Wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa, wengi waponywe. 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 Ndugu wa kirohoni mliokombolewa, tafakarini sana yatupasayo. Ndugu wa kirohoni tuliokombolewa, tafakarini sana yatupasayo. Wapenzi,
Wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa, wengi waponywe.
Imba wapenzi,
Wapenzi wake Yesu
Yesu
tuliokombolewa, tujitoe kabisa, wengi waponywe.
Siku itatimia tutakapoulizwa wale wa nyumba zetu na majirani. Siku itatimia tutakapoulizwa wale wa nyumba zetu na majirani. Wapenzi,
Wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa, wengi waponywe.
kombolewa, Imba wapenzi,
Wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa, wengi waponywe.
Tujitoeni ndugu, tukahubiri Injili, atutumie Roho kuponya wengi.
Kabisa, wengi waponywe.
Wapenzi, tumekombolewa na damu ya Yesu, tukaweze kumtukuza, tukaweze kumsifu, tukaweze kumwabudu, tukaweze kumwinua, maana ni mengi ametenda katika maishani mwetu. Tunapokumbuka yale ambayo ametutendea, hakika tutamtukuza, hakika tutamuinua, hakika tutamsifu na kutafakari nyimbo unayoimba iko na ujumbe gani? Maana ni maombi na tena ni ujumbe unawasilisha kwa Mungu. Wasiokombolewa ni wengi vijijini, wataokolewaje
Hallelujah.
Akawa anakataa Simon Petro.
He was refusing Simon Peter.
Anasema mimi siwezi kwenda huko kwa kina Kornelio.
He says, I can't go where Cornelius comes from.
Wao ni watu wachafu wao.
They are very defiled people.
Akamwambia we,
Don't dare yourself.
alivyovitakasa Mungu usiseme ni vichafu.
What God has cleansed, never say it's defiled.
Huyo mtu ameona maono mchana,
He has seen a vision at daytime.
enda mara moja, maana ni mteule wangu.
Go straight away because he is my elect.
Unasema ni mchafu?
You say he's unclean.
Petro akasema ni basi.
Peter said it's enough.
Kaenda.
Then he went.
Maana aliyesema ni Bwana.
Because whoever said is the Lord.
Na kama Bwana amesema enda, unani wewe unahukumu mtu ambaye amehesabiwa haki na Mungu?
If the Lord has said you go, who are you judging one justified by God himself?
Haleluya.
Hallelujah.
Akaenda.
Then he went.
Kornelio akamhadithia,
Cornelius narrated unto him.
akasema ni basi.
Then he said it's enough. He was taught forward the many more about God he knew.
Akafundishwa ya Mungu mengine akayajua. Haleluya.
Hallelujah.
Basi Mungu akaonekana nyumbani mwa Kornelio.
Then God was seen in Cornelius' home.
Hata wewe usikate tamaa, uliye hapa, uliye nje, kote mnakosikiliza.
You too, don't despair, for you is here and also all over the world.
Tabu zako si kitu, mashaka yako si kitu.
Your problems are nothing. Your afflictions are nothing.
Ukijaliwa kuamini, baraka ziko.
When unable to believe, blessings are there.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Ukijaliwa kuwa na mikono safi kwa uchache ulionao
When unable to have clean hands with the little you have,
na moyo wako kuwa mweupe, amani na watu wote, na tajiri na mkeo na mumeo na jirani na hata yule akukoseaye, huku mikono yako ukitenda haki.
and your heart to be upright, peace with everybody, with your boss, your wife, with your husband, with your neighbor, whoever wronging you, your hands at the same time doing righteousness.
Bwana Mungu wao
The Lord God of
atakuwa Mungu wako.
shall be your God.